Mama, sikia nikwambie. Yaani kama mimi Hari hajaniita wala hata sitaenda. Lakini kama yupo kwenye hali nzuri na kaniita, sinaenda tu mama jamani.
Tunabishana sivyo? Tunabishana?
Hapana, simaanishi hivyo.
Nikwambie kitu Hari. Mna akili sana.
Itakuwa alienda kuonana na Suzi huyu.
Sijui ila sidhani.
Na mpenzi wangu, naomba tupe muda.
Sikiza bro.
Mwache aondoke.
We njoo hapa. Sikuachi. Sikuachi. Sikuachi, utanifanya nini?
Wewe bida wewe. Wewe, niachie mwanangu.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Mwanangu. Dagaa tamu hilo. Nimekupa hongera mwanangu kwa kupika tu. Asante.
Asante mama. Unajua kwetu mimi ndio mtoto wa mwisho.
Kweli?
Na tena mimi ndio mtoto wa kike wa kipekee.
Masikini. Kwani mko wangapi?
Tuko wawili tu, mimi na kakaangu.
Kakako kishaoa?
Sijui.
Sasa mwanangu unasema sijui, kwani hamkai pamoja hapo nyumbani?
Mama, tunakaa pamoja lakini maisha yake na wanawake yanafurahisha kidogo. Yaani ni yeye tu na mama ndio wanaweza wakaelezea vizuri.
Hey.
Ni kweli, kwa sababu mimi nilikuwa namfahamu mwanamke mwingine. Siku moja nimerudi nyumbani nikakuta wameleta mwanamke mwingine na tayari wanapanga ndoa.
Unajua mwanangu, labda huyo kaka yako alikuwa ameamua kubadilisha mwanamke. Alafu unajua watoto wa kiume wana changamoto sana. Hasa kwa sisi wazazi wao wanatugombanisha na wanawake zao. Yaani lazima ugombane na mkwe wako, manake yeye ndo anafanya mambo ya ajabu.
Inawezekana mama, uko sawa.
Wanatugombanisha na wakwe zetu mwanangu. Sasa kama hivyo kabadilisha mwanamke, maana kafanya hivi. Sasa niambie wewe mama mkwe utaonekana mzuri kweli? Ah, jani ile dagaa la mkwe wangu metamu hatari. Natamani nimepikia kila siku.
Okay. Alishachukua zile dawa? Okay, ingie. Habari za kwako bwana?
Namshukuru Mungu, sijui wewe doc.
Ah, okay, mimi mzima tu. Vipi, ushapita kumuona mgonjwa?
No.
Nimepita direct hapa.
Ah, okay. Mgonjwa anaendelea vizuri.
Oh, ni vizuri kufahamu hivyo. Yeah.
Mama yako na Tamari hapa ametoka muda sio mrefu sana.
Okay. Sorry, doctor, kuna kitu ningependa kujua kutoka kwako.
Kitu gani?
Hivi, wakati Tamari anakuja hapa, is that means kwamba alikuwa hakumbuki kitu chochote zaidi ya sisi kuja kufuatilia hapa?
Siku haikuwa nzuri kabisa leo.
Kwa nini?
Si Suzi huyo ana madrama mengi sana.
Sitaki tuzungumzie habari za Suzi. Please. Kumbuka yeye ndo chanzo cha mimi kutofautiana na wewe. Eh? Usinihusishe kabisa na habari zako na wanawake zako.
Ha? Ushakuwa wanawake zangu sasa, si ndio?
Tubadilishe story.
Alafu kwa nini unakuwa hivyo wewe? Eh?
Tubadilishe story.
Yaani unajiona wewe unafaa kusikilizwa wewe tu pasipo kusikiliza wenzako.
Tubadilishe story.
Watu hawaishi hivyo. Kama wewe unapenda kusikilizwa, basi hakikisha unasikiliza na wenzako. Unanisikia? Wewe ulikuwa unajua mimi nataka niongee nini sasa? Kwanza umeshaniuzi. Wewe Jasmine. Jasmine.
Huo ndio ukweli wa kila kitu.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba hakuna mtu yoyote anayefahamu isipokuwa sisi tuliokuja hapa kufuatilia.
Mimi sifahamu mtu yoyote. Zaidi mimi nimekaa tu hapa nasubiri malipo yangu.
Wow, she's very bright.
Kwani kuna shida yoyote?
I know, but mimi nilitaka tu kujivua kwenye haya maisha, niishi maisha yangu.
Je, unajua kitachokukuta?
Nimeshajiandaa na ninajua hawezi kufanya kitu chochote kile kunidhuru. To be honest, niko tayari kwa chochote.
Unafaa kuwa mjanja, sio mwelevu.
Dokta, nadhani yote hayo ni kitu kimoja.
Hapana, maana mbili tofauti. Mwelevu ni mtu ambaye anajua lakini anakuonyesha kwamba anajua. Lakini mjanja ni mtu ambaye anajua lakini anakuonyesha ni mjinga.
Unajua mama, mimi sipendi mtu ajifanye mjuaji. Alitakiwa nisikilize kwanza.
Hari mwanangu, acha hasira baba, hasira ni hasara. Oh.
Kama ni hasara ni ya kwake mama. Hapa nilipo mimi ni mchana wa jua, usiku wa mwezi. Maisha yangu najua mwenyewe.
Haya, lakini mimi sina hata cha kusema mwanangu, nawaachia wenyewe, mtajua mtakavyoyamaliza. Mimi simo.
Alichoniuzi mimi ni kuniletea dharau. Eh? Lakini si kwamba eti mimi labda simpendi au nataka niachane naye. Lakini huku alipo akae ajue kwamba kuna moyo anautia doa.
Na siku ukichafuka mama, atamchukia sana Hari. Mimi nakwambia mama, utajionea mwenyewe.
Mm.
Nilikuwa nataka ile kazi hakikisha unaifanya tena unaifanya kikamilifu. Ah, huyu naye nini anachosha?
Nani kwani?
Dr. More.
Okay, labda Tiara kaamka.
Ah. Halo Dr. More. Ah, unaweza kuongea. Anauliza Tiara jina yake nani eh? Eh, si ndo kazi anayoifanya toka jana. Wewe endelea na kazi zako usijali.
James huyo. This is too serious now.
Mwache ajaribu.
It's getting out of hand.
Ataweza.
Pole kwa kazi mama.
Asante mwanangu, siku hizi nachoka mno.
Ah, mimi mwenyewe niko hoi hapa.
Vipi kuhusu Hari?
Hari kamaliza kazi yake, ameondoka muda tu.
I think niongee naye kuhusu kufuatilia na kukagua zile project zetu.
Sawa, ongea naye wewe.
Mi najua wewe na yeye ni paka na panya.
Hapana, mbona siku hizi tuko sawa tu. Sema leo tumekwaruzana.
Na nini tena?
Alikuja James hapa. Sasa wakati namfukuza nikamwambia mimi nina mpenzi, ndo nikamtaja yeye kwamba ndo mpenzi wangu.
Haya,
Naona itakuwa amekasirika kwa sababu ya Jasmine.
labda.
Kusema kweli mama, mimi nampenda sana Hari. Sasa sijui ni mazoea, lakini huwezi kuamini mpaka nimemuuzia Jasmine kifo.
Karibu ukae mwanangu.
Asante, asante.
Mama Tiara, kaleta kiti nije kuongea na mgeni hapa. Vipi baba?
Ah, safi mzee, safi sana.
Vipi hali ya Tiara?
Ah, kusema kweli Tiara hali yake sio nzuri,
Mungu wangu,
lakini usijali, atakuwa sawa.
ningemuua mwanangu.
Hapana, ni ajali za kawaida tu, atakuwa sawa.
Kwa hiyo mwanangu bado hajazinduka tu.
Ah, nisiwatie mashaka sana kuhusu hilo, mi naamini atakuwa sawa. Isipokuwa cha msingi zaidi ni kujua, sijui nyinyi hali zenu hapa mnaendeleaje.
Kwa kweli sisi hapa tuko salama kabisa, ila wasiwasi wetu ni huyu tu ambaye yuko hospitali.
Poleni sana, lakini atakuwa sawa.
Asante sana Mama Tiara. Hebu kamwandalie mgeni chai. Sukari si ipo ndani? Fanya.
Naona unaendelea kupata soda yako.
Kiasi.
Basi leo nimekuletea kitu kidogo na imani kitakuchangamsha.
Hongera sana.
Ya, maana naona soda yako ishauzoea mwili. Eh?
Ni kawaida tu.
Okay.
Na ukiona hii imezoea mwili watu wanavyosema, basi ujue tayari imeshaanza kuleta madhara mwilini.
Oh. Okay. Kwa hiyo watu wanavyosema kwamba imezoea.
Sio kweli, sio kweli. Ni majigambo tu.
Okay.
Ni kujigamba tu.
Ah, mzee. Samahani kidogo lakini hivi unajua mimi Tiara simfahamu vizuri.
Umfahamu vizuri?
Yeah.
Mbona sijaelewa hapo, sikuelewi kabisa.
Mimi kiukweli nililetewa Tiara akiwa kashapoteza kumbukumbu. Mamangu akataka nimuoe na sikuwa na budi kufanya hivyo. Lakini kusema kweli mimi Tiara simfahamu. Hakuwahi hata kuwa mwanamke wangu.
Unajua hapo nachanganyikiwa kidogo. Kwa sababu alivyokuja mshenga alikuja pamoja na mama yako. Na wao alinieleza direct moja kwa moja kwamba tunamsubiri mtoto yuko masomoni Ulaya. Akisharudi basi taratibu zote zitafuata. Sasa wewe leo unaniambia humfahamu? Hainiingia akilini.
Hari, Hari, njoo mwanangu.
Vipi?
Vipi, ulimpigia simu Jasmine?
Nani? Hapana.
Pigie basi mwanangu, mtoto wa watu yule, tujue kama amefika salama.
Kwani yeye hawezi kupiga mama? Eh? Lakini mimi naamini amefika salama.
Hari mwanangu, ina maana unaona shida kumpigia simu?
Mama, si una namba yake? Mpigie na wewe.
Hari mwanangu.
Ah, mama.
Haki ya Mungu Hari. Haya bwana.
Ni kweli. Ni kweli, lakini nilikuwa nataka tungeweza hata tukapata nafasi ya kuzungumza walau kikao ili tuweze kuzungumza kwa tukiongea hivi nafikiri seeing is believing. Yeah.
Shikamoo mama.
Nitakupigia. James. Njoo.
Naam.
Hivi James, hivi unataka mimi nifeli au?
Why?
Mimi sielewi. Safari zako kwa Tamari, kwa Dr. Mure, kwa Tiara. Hivi ni nini? Unahakikisha kwamba mimi ni feli.
Mimi nimewaita hapa, mimi ni baba na baba ndio kichwa cha familia. Sasa kuna mambo naona hayapo sawa hapa, kuna sintofahamu hapa ndani. Sasa nimeona niwaite hapa ili tuweze kuyajenga wote hapa, tujue tatizo liko wapi, kwa sababu ni muda mrefu sasa nimekuwa nikiulizia kuhusu Tiara, lakini sijapata jibu lolote, na ni wiki ya pili sasa nimekuwa nikiulizia kuhusu Tiara na sipati majibu yoyote.
Nafikiri kuna kitu cha maana cha kutuambia kweli? Umetuita kutuambia hivyo tu?
Kwani kuna ubaya wowote mimi kuuliza kuhusu hilo?
Hakuna ubaya, lakini hayakuhusu.
Mimi nahisi inanihusu, kwa sababu mlimleta hapa tukiwa hatumjui, kisha tukamjua na kumpokea kama mtoto wetu. Sasa kwa nini leo unaniambia hayanihusu?
Baba, hizo ni kauli za mama. Nadhani hata mimi pia zinihusu.
Kama amekufa tuambieni.
Nyie nanyi mbona mnakera? Hamna jambo lingine la kuzungumzia?
Biha. Biha.
Rando, please. Kama James amekutuma kusema hayo, not now.
Biha.
Daddy, mimi nashauri huu mjadala tungeufunga.
Hivi kuna kitu chochote kibaya nilichouliza hapa mamangu?
Baba, Tiara anaendelea vizuri. Na muda anakwenda kumuona mara nyingi anakuwa amelala kwa sababu anapewa dawa zinazompa usingizi ili aweze kurecover vizuri vidonda vyake vya kichwani.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali.